Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Impindiselo, yani saa 9 usiku. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Melissa alikuwa ameamua kufanya safari kutoka kule nchini Canada kurudi nchini Uganda kwa ajili ya kumpeleka mtoto wa Bwana George katika nchi hiyo. Lakini pia tulikuwa tumepata taarifa kwamba mtoto Tomaso Kiwato alikuwa amepoteza kumbukumbu na kuwa kama mtoto aliyezaliwa jana tu. Hivyo ilikuwa ni shughuli kubwa kwelikweli ya kuweza kuishi na bwana mdogo huyo. Walifanya taratibu zote na baada hapo Melissa aliondoka na Thomas Kiwato kwenye hoteli hiyo. Safari ilikuwa ni ya kwenda uwanja wa ndege. Alishakamilisha kila kitu na alikuwa tayari kabisa kuanza safari kwenda nchini Uganda. Nini kiliendelea baada ya hapo nitakujuza ndani ya sehemu ya hapa ya 9. Kumbuka ya kwamba ukipata sehemu ya 9 kupitia SMX app au kupitia WhatsApp 0677062012 basi unapata msimu wa 3 bure kabisa. Lakini pia msimu wa 3 pia unaupata bure kabisa ndani baada tu ya kuisha msimu wa pili. Japokuwa msimu wa 3 pia utapatikana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ila kama hutaki kusubiri, karibu kupitia SMX app utaikuta huko, inapatikana mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kupitia 0677062012 unaweza ukaipata mapema tu bila kusubiri. Lakini kama unataka kusubiri basi itaendelea kukujia kutupitia hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu hapa ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya Impindiselo, sehemu ya 9 msimu wa pili. Safari ndani ya ndege kutoka nchini Canada mpaka nchini Uganda akiwa na mtoto wa miaka 5 lakini mwenye akili kama za mtoto aliyetoka kuzaliwa, Melissa alijitahidi sana kuwa mtulivu ndani ya ndege. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa jeshi la nchi ya Uganda alimaarufu kama Entebbe International Airport ulipokea ndege ya shirika la Qatar majira ya saa 12 jioni kwa nchi ya ukanda Afrika Mashariki. Mvua kubwa sana ilikuwa inadondoka kwenye jiji hilo. Walishuka kwenye ndege na kuongozana na wahudumu ambao waliwapeleka mpaka sehemu ya kupumzikia wasafiri. Dr. Ucho tayari alikuwa yuko uwanjani hapo anawasubiri watu hao. Mkononi alikuwa na simu ambayo alitumia kuwasiliana na mtu huyo. Siku mbili wakisafiri angani walitua sasa kwenye ardhi ya nyumbani kwa mtoto huyo ambaye alikuwa na uraia wa nchini Uganda. You're welcome. It was a long journey, you must be very tired. Hicho kindengeleko kikwetu bwana namaanisha kwamba karibu sana. Ilikuwa ni safari ndefu, lazima utakuwa mmechoka. Aliongea Dr. Ucho kwa akiwa tabasamu na kumpokea begi Melissa ambaye alikuwa ameshika begi na mkono mmoja, na mkono mmoja alikuwa ameshika mtoto ambaye alikuwa anaogopa watu muda wote, alikuwa anajificha mwilini kwa dada huyo. Not at all. I'm glad I'm here. Thank you for waiting for us. I'm Melissa Lushine Dirauk. Akimaanisha kwamba nashukuru kwamba tujichoka hata kidogo, nashukuru kwa kutusubiri. Naitwa Melissa Rushine. Nice to meet you Melissa. Welcome in Kampala City. Akimaanisha imekuwa njema sana kukutana na wewe, karibu sana katika jiji la Kampala. Ilitosha kumkaribisha mzungu huyo mwenye uraia wa nchini Afrika Kusini. Waliingia kwenye gari na kuondoka. Hapa hapakuwa na lugha gongana. Dr. Ucho alikuwa na kimwaga Kiingereza chenyewe haswa, hivyo ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kuelezana mambo mengi kwa muda mfupi. Melissa ambaye alionekanika wazi hakuja Uganda kukaa zaidi ya siku mbili, aliweka wazi nia yake ya kutaka kwenda nchini Tanzania kumtafuta George. I need to meet with him as soon as possible. His son is not in a good situation and a lot of money are needed to pay for his treatment. Kikwetu bwana anamaanisha kwamba nahitaji kukutana naye mapema iwezekanavyo. Mtoto wake hayupo katika hali nzuri na pia inahitajika pesa nyingi sana kufanya matibabu yake. Melissa alimwambia Dr. Ucho ambaye aliishia kushika kichwa. Gharama zilikuwa ni kubwa sana. Na wanasema kwamba masikini kuna wakati waga wanakufa kwa sababu ya kukosa pesa za matibabu na matajiri wanaendelea kuishi kutokana na msaada wa vijisenti walivyokuwa navyo. Kuna wakati mtu anashindwa kabisa kupatiwa matibabu kwa sababu pesa ya matibabu imezidi kabisa uwezo wa familia yote inayomzunguka. Siku ilikuwa imeisha. Baada ya chakula cha usiku, Melissa akaenda kulala na Thomas na Dr. Aucho alikesha kitandani akiwaza ni wapi atampata George ambaye simu yake ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Siku iliyofuata alifanya taratibu za kupata visa kuingia nchini Tanzania. Kwa kuwa alikuwa ni maarufu, lilikuwa ni jambo dogo sana. Siku iliyofuata alipanda Air Tanzania kuelekea nchini Tanzania. Baada tu ya masaa 3.5 alitua Dar es Salaam. Jiji lilikuwa na hali ya hewa ya joto sana. Haikuwa mara ya kwanza kwa Dr. Ucho kuja nchini Tanzania. Aliwahi kuja hapo kabla, japo ilikuwa ni kipindi cha hekaheka nyingi sana, lakini bado tayari alikuwa ameshafika Tanzania. Alijua kuongea vizuri kabisa maneno ya Kiswahili kutokana na George kumfundisha sana maneno hayo kipindi wakiwa pamoja ndani ya miaka 5 ambayo George alikuwa akiishi nchini Uganda. Ilikuwa ni kama vile wamekuja kipindi kibaya sana ndani ya jiji hilo.
Dr. Ucho aliingia mtaani kupima upepo kwa maana rafiki yake huyo alimjua vizuri, hakuwahi kuwa mtu wa kukaa kwa amani anapokuwa ndani ya nchi yake. Mtaani alikutana na magazeti mengi sana ambayo yalikuwa yamemwandika vibaya sana George. Alinunua magazeti mengi sana na kurudi nayo kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia. Moja magazeti aliyonunua lilikuwa ni gazeti la The Guardian lililokuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hili lilipotoa mikononi mwa Melissa lilimshangaza sana. Aliogopa sana kujua kwamba George alikuwa ni kiongozi wa mtandao mkubwa wa watu waliokuwa wanafanya mauaji ndani ya Tanzania. Dr. Ucho alipata shida sana kueleza tena namna gani George alikuwa ameandikwa vile. Melissa aligundua kwamba alikuwa amekuwa karibu na mtu ambaye alikuwa na matatizo makubwa sana. Dar es Salaam palikuwa pamfai tena. Melissa aliogopa sana kumpoteza Thomas ambaye alikuwa ni kama mtoto wake wa kumzaa. Siku moja tu waliokuwa wameitumia ilitosha kabisa kuwathibitishia kumtafuta George kungaweka matatani mtoto. Melissa hakutaka kurudi nchini Uganda, alikata tiketi ya ndege kwenda nyumbani kwao Afrika ya Kusini. Dr. Ucho alimtoa hofu na alimwambia kwamba gharama za matibabu za mtoto atagharamikia yeye. Melissa akaondoka na Thomas Kiwato Tanzania kwenda naye kwao. Alikuwa na mpango wa kuishi naye huko mpaka George atakapokuwa sawa. Usiku wenye maneno yenye kupasua moyo. Siku nzima George alilala wakati gari iliyokuwa inaendeshwa na Ota kama Ozu ikimeza kilomita kwenda Shinyanga kutoka Dar es Salaam. Siku nzima ilikata wakiwa wako njiani na kiza kilianza kuingia. Unadhani kwa nini watu wema ndo wanakuwa wanaumia sana kwenye maisha yao? George alimuuliza Ota ambaye macho yake yalikuwa yapo barabarani muda wote kuendesha gari kwa kasi ya ajabu kuwahi mjini Shinyanga. Sauti ya George ikamshtua sana kwani hakutarajia kama alikuwa macho. Aligeuka na kumtazama alipokuwa amelala kwenye siti ya nyuma ya gari hilo. Ah, nadhani kwa sababu ana mioyo laini sana. Oh, mamangu aliniambia kwamba watu wema wana mioyo migumu sana ya kukabiliana na magumu mengi, lakini wana udhaifu wao tu, hasa wanapoguswa moja kwa moja. Wanaweza wasilipize kisasi, ila maumivu wanayokuwa nao sio ya kawaida. Mama aliniambia kwamba moja kati ya hadithi ambazo mtu hatakiwi kabisa kuzisikia kwenye maisha yake ni maisha halisi ya binadamu mwenzake. Safari iliyonileta Dar es Salaam sio ile ambayo nimesafiri kwa muda wa miaka 6 tu. Nilikuja Dar es Salaam nikitarajia kwamba siku moja nitayapata maisha ambayo sikujua hata nitatafuta vipi. Nakumbuka mzee ambaye alinisaidia kufika Dar es Salaam aliniambia maisha ya Dar es Salaam ni tofauti kabisa na maisha ya nyumbani nilikotoka. Akaniambia Dar es Salaam hakuna maisha naenda kuyatafuta. Natamani muda huu ningekutana naye nimuoneshe kile nilichokipata. Natamani ningemwambia maisha niliyoyapata, ila alikuwa na misukosuko mno. Maisha ya kuipambania pumzi kuliko hata watu maskini wanapambania kupata kula yao. Nadhani kwamba safari yangu ya maisha huku mwishoni kabisa imekuja kuwa ngumu sana kuliko pale mwanzoni. Nimeishi maisha upweke sana kwenye dunia. Kama Mwenyezi Mungu atanijalia uhai tena, nitatamani kuwa na marafiki wengi sana. Nitatamani zaidi kuishi tu kama mtu wa mfano wa kuigwa. Nimetenda mengi mabaya, lakini naweka kwamba katika ubaya wangu lazima tu kulikuwa na mema machache tu, na siku ya kuhesabiwa nitahesabia mema yangu tu kutoka kwenye ubaya wangu ambao nimeshawafanya tayari. Ota, ni kwenye maisha yangu nilikutana na ndugu zangu kabla sijakutana na mtu yoyote yule. Maisha yangu yote ya kuishi ndani ya nyumba ya wazazi wangu niliamini kabisa wazazi wangu na ndugu zangu ni watu bora zaidi hapa duniani. Mpaka ile siku nilikutana na mama ambaye alinipokea na kunilea kama mtoto wake angali nilikuwa ni mtu baki tu. Kukutana na watu kumenifunza mengi sana, ikiwemo kutenda wema sio gharama kubwa, ila tu kutenda ubaya ni gharama mno na hakuna mtu anayeweza kulipa. Ota, kwenye maisha yangu mimi mtu bora zaidi niliyowahi kukutana naye alikuwa ni mke wangu Angela Kabinisi wa wale. Alikuwa na kila kitu kwenye maisha yake, kuanzia uzuri, elimu na pesa nyingi sana ambazo hata kama tungesema tuishi tu tukiwa tunazitumia tu bila tufanye kitu kingine chochote kile, basi tusingemaliza hata nusu ya kile ambacho alichokuwa nacho. Ota, dunia ni tamu sana, japo ni ngumu mno. Ota, dunia kama tutaweka kando ibada, basi vitu vya bure ndio vyenye thamani zaidi, vingine vyote vinafuata. Uhai na heshima ndio vitu vyenye thamani zaidi kuliko vitu vyote duniani. Bahati mbaya ni kwamba dunia inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo vitu hivi watu wamekuwa wakivisahau kabisa kwamba ni vitu vya thamani zaidi ambavyo Mwenyezi Mungu alitubariki kuwa navyo. Binadamu tunashindwa kabisa kuheshimiana kutokana na tofauti wetu katika hali za kimaisha. Matajiri hawaheshimu maskini hata kidogo, na maskini hawaheshimu matajiri vile vile. Huo ni ukweli ambao kila mmoja anaujua, ila ni ngumu kabisa kuusema hadharani. Ota, nina mtoto wa kiume anaitwa Thomas Kiwato.
Baada ya miaka mingi sana atakuja kuwa mrithi wa hiki ambacho sisi tulikiendeleza. Yule ni wa kwako. Naomba usimwache. Ota, asante sana. George alikaa kimya na safari yake ya kuishi duniani iliishia hapo. Ota alisimamisha gari na akashuka kukaa mbele ya gari hilo. Aliinama kwa uchungu sana akalia. Nguzo pekee ambayo alikuwa anaitazama ilikuwa imeenda chini na sasa yeye pekee yake ndiye alikuwa amebakia. Sumu pamoja na risasi alikuwa amepigwa na Bwana Rahimu Makope usiku uliopita havikumwacha salama George. Vilienda naye. Mwanaume alikuwa amepambana mpaka pumzi yake ya mwisho. Moja kati ya kauli yake ya kuishika sana ni ile aliyokuwa inahusu heshima na uhai. Ukiishi nayo kwenye maisha yako, nadhani kwamba itakufaa sana. Ota kama Odhu alilia sana mpaka kalia tena na tena. Kila alipokuwa anatazama mwili wa George ulipolala, alikuwa anaingiwa na uchungu moyoni mwake. Akarudi ndani ya gari na kuendelea na safari ya kwenda Shinyanga, mtaa wa Majengo. Baada ya upelelezi wa kutosha, alibaini kwamba George alikuwa ni mtoto wa askari mstaafu Peter Mazingi. Hakumkamata mzee huyo, ila tu nyumba hiyo ilikuwa inalindwa na askari wanne ambao waliwapa kama mtego kwa ajili ya kumkamata George iwapo kama atafika nyumbani hapo, japo hawakuwa na asilimia nyingi sana za mtu huyo kufika nyumbani hapo. Usiku zikasikika sauti za milio ya risasi ndani ya mtaa wa Majengo. Askari walikuwa wakishambulia gari ambalo lilikuwa limefika nyumbani kwa mzee huyo. Ota kama Ozu hakuwa wa kawaida. Usiku huo alikuwa na hasira sana. Alikuwa na hasira sana. Askari hao hawakuwa na bahati kabisa ya kuendelea kuishi. Ota kama Ozu aliwamaliza kwa kuwatoboa kikatili sana. Mzee Peter Mazinge alikuwa dirishani akishuhudia tu mpiganaji huyo alivyokuwa anatoboa toboa askari hao kwa visu viwili vikali vilivyokuwa mikononi mwake. Kwa kuwa hayo ndo mambo ambayo alikuwa anasingiziwa mtoto wake, basi hakuwa na hofu yoyote. Alijua kabisa fika mtu huyo atoka amekuja hapo kwa ajili ya kuongea naye tu. Ota alipomaliza kuwapeleka chini askari hao, aligonga mlango kwa mzee Peter Mazinge. Mke wake akamzuia kwenda kufungua, lakini askari huyo mstaafu alimtuliza na kwenda kufungua. Alipofungua, Ota akamsalimia mzee huyo kwa akijitahidi sana kuzuia machozi yake. Alienda naye mpaka kwenye ile gari lake. Alifungua mlango wa nyuma na kumuonesha mzee huyo. Mzee akatikisa kichwa kusikitika sana. Aliziba mkono wake usoni na kuinama chini, kisha akakumbuka maneno haya mtoto wake. Mzee wangu, kwenye maisha yetu binadamu hakuna zawadi kubwa kama mtoto. Bahati mbaya sana zawadi hapa inakuwa na maana sana pale unapokuwa umeipata kwa mara ya kwanza. Mara zingine inapokuwa huaga inakuwa furaha ya kawaida tu. Na kabisa wakati umepata taarifa mkeo kakuletea mtoto wa kiume ulifurahi sana, kwa sababu ulikuwa unatamani sana siku moja upate mtu atakayerithi jina lako. Lakini unaonaje dunia hii hapa dhidi ya mtoto? Sio wa kiume tu, sio wa kike. Mungu pekee ndiye ambaye anajua mtoto wako atakuja kuwa wa namna gani. Sitaki kabisa kuzungumza mengi sana, ila kuwa na mtoto wa kiume halisi kabisa kwenye ulimwengu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata siku nikiumaliza mwendo, wewe ukiwa bado upo, jitahidi sana ukanihifadhi sehemu ambayo utakuwa unaweka kwamba imetulia na nitapumzika kwa amani. Mzee Peter Mazinge moyo ulimuuma sana. Maneno hayo ya George alimwambia siku ambayo harusi yake ilifanyika kwa kulazimisha sana. Na jioni hiyo waliamua kumaliza tofauti zao kwa kunywa pamoja pombe za kienyeji huku akiota moto. Mzee aliinuka hapo chini alipokuwa amejiinamia, akaingia ndani, akachukua majembe na chepe aliingiza kwenye gari yake. Hiyo ilikuwa ni safari ya kwenda kupumzisha mwili wa George huko Shinyanga vijijini, kata ya Labukande. Wawili tu siku walienda kumpumzisha George, yani mpaka asubuhi nafika walikuwa tayari wameshamfukia George, na hiyo ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabisa kwa mtaalamu wetu. Baada ya siku mbili, Ota kama Ozo akarudi jijini Dar es Salaam. Alikuwa mpole sana. Alienda kuonana na Amy baada ya wiki moja kupita. Amy alipomwona Ota aliogopa sana na moyo wake ukashtuka sana. Ota hakutaka kuzunguka zunguka juu ya hilo. Alienda moja kwa moja akamwambia wiki moja iliyopita walimzika George huko Shinyanga vijijini kwenye kata ya Rebukande. Kama utafanikiwa kufika nyumbani kwa mzee wake basi atakupeleka tulipomzika. Ni porini sana, lakini mzee huyo amesema kwamba eneo hilo ni salama zaidi kwa George kupumzika usingizi wake wa milele. Amy miguu yake ikamuisha nguvu. Alikaa chini kabisa na kujishika kichwa, kilikuwa kinamuuma. Kupokea taarifa hizi zilizidisha maumivu ya kichwa chake mara mbili zaidi. Jikaze mama, jikaze. Wewe ndo komando, najua kabisa hili unaliweza kabisa. Ota aliongea kisha aligeuka na kurudi kwenye gari, akampungia mkono kwa heri na Amy aliitikia kwa kichwa kuashiria okay ni sawa. Ota alipokuwa ameondoka, Amy akaingia ndani na kilio kilianza hapo hapo. Alilia sana, alijiona kama hana bahati, kwani kama George angemaliza salama kazi hiyo basi ilikuwa ni nafasi yake ya kuishi na mwanaume huyo, lakini haikuwa hivyo. Emma kalia sana na mtoto wake alikuwa anafanya kazi ya kumbembeleza, lakini mama hakusikia. Alilia kwa uchungu sana, kwani hata George alikuwa ameenda safari ambayo hatoweza kabisa kurudi tena. Rais Oripa Madele alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Alimpigia simu mwanasheria mkuu na kumuuliza afanye kitu gani. Wiki sasa ilikuwa imepita na kifo cha mumewe ilibaki kuwa ni siri kubwa sana. Mwanasheria mkuu wa serikali hiyo alitoka nyumbani kwake haraka sana kwenda kuonana na rais huyo. Walitumia zaidi ya masaa mawili kuona kama kuna athari kubwa ambayo iwapo jamii itajua kama alikuwa amefiwa na mumewe. Kwa kuwa ule mwili hauna kichwa, mnaweza kufanya siri hata kwa zaidi ya mwaka, na nadhani kwamba suluhisho la hili hapa ni wewe kuolewa tena. Mwanasheria mkuu alimwambia rais ambaye kichwa chake kilikuwa kinawaza sana kuhusu madaraka kuliko hata msiba wa mumewe. Shida ipo kwa familia yake, ni kama hawatomuona zaidi ya mwezi, nitaanza kuulizwa maswali mimi na hapo sijui hata itakuwaje yani. Wewe ni mtu mkubwa bwana, kwa nini unaogopa watu wadogo? Atakayekuwa na kelele unamziba mdomo. Nadhani utakuwa unanipeleka shimoni zaidi kuliko kuniokoa wewe. Yaani unanishauri kufanya kitu kibaya zaidi? Basi upo tayari kuachia madaraka kwenye mwaka wa kwanza kabisa wa muhula wako? Hapana, ila hata kuficha kwa muda mrefu ni ngumu sana. Basi kama wewe unaona unaogopa hiyo dhambi, mimi nitakusaidia kuwaziba mdomo wa watu. Utanisaidia kivipi? Nitawazuia mpaka pale utakapokuwa tayari kuolewa tena. Sheria za nchi haziruhusu kukaa kwenye hicho kitu ukiwa ni mjane kwa zaidi ya masaa 72. Yaani ndani ya masaa 42 unatakiwa uwe tayari umeshaolewa tena. Mume alimpenda sana, lakini alikuwa anapenda sana kubaki kwenye hicho kiti. Alimkubalia mwanasheria huyo mkuu afanye analoweza kumsaidia kutunza hiyo siri mpaka pale maumivu yatakapokuwa tayari yamepungua. Mwanasheria mkuu alikuwa amedhamiria kabisa kumfurahisha rais huyo. Haraka sana aliomba apatiwe majina yote ya ndugu wa Rahim Makope. Baada ya kukabidhiwa majina hayo, alienda nayo ofisini kwake. Siku hiyo alifanya kazi mpaka majira ya usiku sana, hakuondoka. Majira ya usiku nje ya ofisi yake kulikuwa kuna ugeni mzito sana. Walitangulia kuanguka chini walinzi wawili ambao walikuwa wanamlinda mwanasheria huyo. Walinzi wawili wa ofisi hizo walimuona mtu huyo, waliposhambulia alipotea, na alipokuja kutokeza aliwazimisha wote wawili. Katibu wa mwanasheria huyo alishitushwa sana mlio wa risasi, alikimbia akataka kufunga mlango, alipigwa ngumi moja nzito ya pua, akaenda chini, hakutaka hata kuamka tena. Alianza kuomba maombi hapo hapo Mungu amsaidie kumwepusha na kifo hicho kilikuwa mbele yake. Mtu huyo aliingia kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, hakumuona. Alicheka sana. Alikuwa ni ninja na alikuwa na sauti nzito sana. Umri wake ulionekana kuwa mtu mzima hivi, ila moto wake ulikuwa sio wa kitoto. Alitoka nje akaenda mpaka kwenye gari lake, akabeba boksi kutoka kwenye gari hilo, kisha alienda kuweka mezani. Simu yake ambayo ilikuwa mkononi iliita. Alipokea na kisha alisikia akisema kwamba kazi imeshakamilika. Baada ya simu hiyo akatoka ndani kwa kasi na gari aliyokuwa amekuja nayo. Sidhani kama mnamkumbuka, ila mwanaume huyu bado anaishi na amerudi upya kuendeleza pale pale alipoishia. Ni nani huyu? Hebu ngoja tuone. Bado tupo katika sehemu ya 9 simulizi saa 9 usiku. Impindiselo. Ninja huyo aliondoka. Nyuma ya kabati kubwa alilokuwa amejificha mwanasheria mkuu wa serikali, alijikuta ameshamwaga haja ndogo. Alichungulia mara mbili akamwona katibu wake akiwa amesimama mlangoni anajinyosha shingo yake. Bosi, bosi, baba, baba. Aliita mwanamke huyo kwa akiwa anasogea lilipokuwepo kabati hilo. Mwanasheria mkuu alikuwa anaogopa kutoka kwa aibu ya kulowanisha suruali. Katibu alipogusa kabati hilo, mwanasheria mkuu aliunguruma ile alimshtua sana mwanamke huyo. Oh my God, oh my God. Kumbe umejificha hapo? Yes, nipo hapa mama. Vipi? Ameondoka? Yes, ameondoka dakika kama 10 hivi zimepita na mimi ndo nikaamka. Oh, umemwona sura? Hapana, sijafanikiwa kumuona hata kidogo. Sawa, ile box hapo lina nini? Hebu fungua. Mwanasheria alimwambia katibu wake ambaye aligeuka na kushangaa, kumbe kulikuwa na box mezani, hakuliona hata. Wenge lilikuwa limeisha sasa, lakini hofu ndio ambayo ilikuwa inampa upofu wa kushindwa kabisa kuliona box hilo. Alisogea akatazama kama kuna sehemu anaweza kufungua, lakini hakupaona. Haraka sana akafungua drawer mbili tatu akakutana na kisu. Alikichukua na kuchana sehemu za juu za box hilo, akafungua ndani, Alichokutana nacho, miguu ilikosa nguvu, macho yakashindwa kuona mbele, ukatanda ukungu machoni mwake, kisha kasikia kishindo cha binti huyo kwenda chini. Mwanasheria mkuu alishangaa sana tukio hilo. Hofu ilimuingia moyoni na jasho jembamba likanamtilika licha ya kiyoyozi kilichokuwa ndani ya ofisi yake kumletea hali ya hewa ya ubaridi. Alihisi miguu kufa ganzi na mwili kuanza kutetemeka. Kutoka nyuma ya kabati aliogopa sana. Ghafla umeme ulikatika ndani ya ofisi hizo. Hapa sasa hadi tumbo lake likaunguruma kwa uoga ambao ulikuwa umemjia. Simu yake ilikuwa mezani, iliwaka na kuanza kupiga kelele. Ilikuwa inaita. Alitazama kulia na kushoto, hakuona mtu zaidi ya binti ambaye alikuwa amelala chini baada ya kupoteza fahamu. We Roda. Roda, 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 hebu amka uniletee simu inaita hapo. Aliita kama mwenda wazimu. Alikuwa anajua kabisa binti huyo asingeweza kabisa kuamka kwa kumuita huko, lakini alimuita kama anabahatisha tu. Simu ilikata kwa dakika kama mbili hivi, ilianza kuita tena. Alitoka nyuma ya kabati hilo na kwenda kupokea simu. Aliweka sikioni. Alisikia majadiliano ya watu ambao walikuwa wanaongea kwa lugha ya Kiingereza. Alikuwa msomi mkubwa sana wa sheria na lugha hiyo alikuwa anaielewa, lakini ile hofu yake ilimfanya ahisi kama lugha hiyo ilikuwa ni ngeni kabisa masikioni mwake. Hello. Sauti ya mwanaume nzito kweli kweli ikasikika upande wa pili wa simu hiyo. Mwanasheria mkuu mwili wake ulikuwa ni kama vile umepigwa shoti. Kaganda. Alitamani kuitikia ila alishindwa kabisa yani, na hapo hapo umeme ukarudi. Nisikilize kwa makini kabla haujasota jela na pengine kukatwa kichwa chako alafu kikaenda kutupwa polini huko. Hilo box hapo lina kitu ambacho usalama wa taifa amekuwa akitafuta kwa udi na uvumba. Na kama akikukuta hapo hapo ofisini kwako itakuwa ni kesi kubwa sana ambayo hautaweza kabisa kuikataa. Ndani ya box hilo kuna kichwa cha Bwana Rahim Makope. Ndani ya dakika 10 usalama wa taifa watakuwa hapo kagua ofisi yako yote. Kwani mimi nimeshatoa taarifa tu sasa hivi kwamba wewe ndio una hicho kichwa. Sasa nataka ufanye uchaguzi wewe mwenyewe kama utaondoka hapo au utabaki hapo. Wakikuta nacho nadhani utakuwa umeisha. Pole sana. Simu ilikatwa, lakini bado mwanasheria alikuwa ameweka sikioni. Akili yake iligoma kabisa kuamini kile alicho masikio yake alikuwa amekisikia. Akasogea kwenye box hilo, alichokiona kilimuogopesha sana. Kilikuwa ni kichwa cha mume wa rais. Haraka akarudi kwenye simu yake na kumpigia mtu huyo. Alihesabu sekunde kwa vidole vyake wakati simu ile ikiwa inaita. Simu ilipokelewa huku jasho likimtiririka. Samahani kama nimewakosea. Lakini kwa nini? Kwa nini nimekuwa mimi? Yaani kwa nini nimekuwa mimi kwa nini? Yaani nimekosea nini labda mimi? Kwa hiyo umetupigia simu ili kutusema na sio kuomba msaada. Ah, wapuuzi nyie. Naomba msaada gani labda? Oh, sawa. Sasa basi ngoja ni kuambie tu kwamba najua wewe ndiye ambaye uliyekuwa wa kwanza kabisa kumfuata rais na kumwambia kwamba asitangaze kifo cha mumewe. Rais tulimpenyezea habari muda sio mrefu na kumwambia kwamba kichwa cha mumewe unacho wewe. Katika watu ambao wanakuja hapo mmoja wao ni rais. Una dakika moja tu ya kuchagua ubakie hai au uondoke hapa duniani kwa msingi wa kusimamia kiburi chako. Simu ilikatwa tena. Akili ya mwanasheria mkuu ilifanya kazi haraka haraka pa pa pa. Wakati huu akagundua kiburi alichonacho hakitamsaidia chochote. Anachotaka kufanya ni kusikiliza kile ambacho aliambiwa na watu hao. Alishika simu akapiga na kuanza kuongea kwa akilia kwa uchungu. Mwanaume huyo mwenye sauti nzito sana alicheka sana. Umeona uko nyuma ya kabati ulikojificha? Nenda huko. Alafu jifanye umepoteza fahamu. Wao wakifika hapo watakutana na huo mzigo. Hutaki kabisa kufanya makosa. Simu yako iweke karibu na hilo box hapo. Ukifanya makosa yote unapoteza maisha nakwambia. Mzee huyo aliongea na mwanasheria mkuu, hakupindisha alichokuwa ameagizwa afanye. Alienda na kujificha huko nyuma na kusubiri kama alivyokuwa ameambiwa kama itakuwa ni kweli. Na baada ya dakika moja tu nje ya jengo hilo la mwanasheria mkuu wa serikali zikafika gari 6. Wanaume wa kazi wakashuka wakiwa na silaha. Mwanamke alikuwa mmoja tu kati yao na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Rais Olipa Madele. Hali walioikuta nje ya ofisi hizo iliashiria kwamba eneo hilo alikuja mtu hatari sana. Hawakuingia ndani kwanza kabla hawajakagua mazingira nje. The same method ilitumika kuwazimisha walinzi wa Bwana Hashim Sindano 6 years ago. Yani hii pigo ni hatari sana. Yani kama hautawahi kupatiwa matibabu unaweza kabisa kupoteza maisha ukiwa uko usingizini. Hawa wanahitaji msaada wa kuamshwa tena kuchomwa sindano kichwani. Mtaalamu wa mapigo kutoka usalama wa taifa Bwana Kirundi alitoa maelekezo ambayo yalifanya wote kumtazama. Aliyetoa taarifa kwako mheshimiwa ndo ambaye alitupatia na sisi. Hebu fikiria mara mbili, huyu mtu lazima tu hapa kuna mtego. Mimi ninachotaka ni kupata kichwa cha mwili wa mume wangu tu. Hayo mengine yote sitaki kabisa kuyasikia. Kwanza tume watu, alafu ndipo utakapoingia.
Walitumwa wanaume wawili ndani ya nyumba hiyo. Walizunguka kona zote za nyumba hiyo. Walipoingia kwenye chumba ambacho ndipo ilikuwepo ofisi ya mwanasheria mkuu, walikutana na boksi ambalo walitafuta kwa siku 8 sasa. Walitoa taarifa nje kwamba ndani kupo salama na rais anaweza kuingia. Walinyosha mpaka kilipokuwepo chumba hicho, walikuta boksi na watu wawili wakiwa chini. Rais Olipa Madele alikiona kichwa cha mumewe. Moyo ulimuuma sana baada ya kukiona kichwa. Sasa aliamini mtu huyo kwamba alikuwa amekufa rasmi na machozi yalimshuka taratibu kwenye mashavu yake, lakini hakuthubutu kabisa kugusa kichwa hicho. Walinzi walimzuia kabisa kwa kuhofia pengine kinaweza kuwa na sumu na kikamzuru mtu huyo. Simu ambayo ilikuwa mezani ilianza kuita. Moncha ambaye ndiye alikuwa karibu kabisa na rais huyo alipokea simu hiyo na kuiweka sikioni. Hakuongea zaidi ya dakika nzima. Kila mmoja alikuwa anasubiri mwenzake atangulie kuongea. Umepokea simu ambayo haikuhusu. Haya, weka loudspeaker basi hapo na walio pembeni yako wote wasikize ninachokuambia. Sauti nzito ya mwanaume mtu mzima ikasikika. Moncha alisonya kwa nguvu na mzee huyo alianza kucheka baada ya kumsikia Moncha akisonya. Hakuwa na namna, alifanya alivyokuwa ameambiwa. Bahati nzuri mipango yetu imeenda kama tulivyokuwa tunataka. Sasa naomba tuweke wazi kabisa, na kama rais yuko pembeni yenu hapo, naomba asogee asikie kile ambacho sisi tunakisema. Hicho kichwa mlichonacho hapo sio kichwa, ni mdori tu. Kichwa cha huyo mtu tunacho sisi. Tunachotaka rais atangaze kujiuzuru bila kusukumwa na mtu yoyote. Aondoke kwenye hicho kiti kwa amani kabisa. Sisi tutamkabidhi kichwa cha mumewe, au la sivyo sisi tutangaze kwamba mumewe kafa, halafu wanasiasa wamuondoe madarakani kwa nguvu. Sauti ya mzee huyo ilisikika upande wa pili wa simu. Rais Olipa Madele aliuma meno yake kwa hasira sana kwa kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa mzee huyo. Siku nitakayokutia mikononi mwangu ndio siku ambayo utajua kwa nini Waswahili wanasema kwamba mwanamke akiamua kufanya vitendo vya kikatili hata shetani mwenyewe anakaa pembeni kujifunza kwa mwanamke kitu ambacho atakifanya. Rais Olipa Madele alimjibu mzee huyo ambaye alionekanika kupenda sana kucheka. Rais alikuwa na hasira, halafu jamaa alicheka na kumpandisha hasira zaidi na zaidi. Wewe cheka sana, ila naamini kwamba masaa machache yajayo utakuwa mikononi mwangu na nitakwambia ucheke hivyo hivyo. Sawa, tutakapoonana nitacheka mbele yako. Inawezekana kwamba wewe ndo utajifunza kwa nini mwanamke ni kiumbe mwenye upendo zaidi duniani, na kiumbe huyo huyo ndio kiumbe asiyekuwa na huruma hata kidogo. Maamuzi ni yako, kujiuzulu au kusubiri sisi tukulazimishe. Mzee huyo alikata simu na alipojaribu kupiga tena simu hiyo haikupatikana. Hawa watu sio wa nchi kabisa. Yaani mbinu wanazozitumia zinaonekana kabisa kwamba waga zinakuwa zimekamilika mapema kabla hata hawajaanza kuzitumia. Hebu ona huu hapa mpango wa kuweza kutumia kikichwa bandia kabisa, lakini ukikitazama ni kama kichwa halisi cha mtu aliyekufa. Moncha aliongea na kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Mauridi. Walikitoa kichwa kile kilichokuwa ndani ya boksi. Ulikuwa ni mdoli tu wa kutengeneza ambao ulifanana sana na kichwa cha binadamu hadi ngozi, namna ambavyo kilikuwa kimeharibika kwa kukaa kwa muda mrefu. Hapa inabidi utafute safari yoyote ili uondoke hapa nchini. La sivyo huyu mtu atakufikia tu kwa namna moja au nyingine. Na hawa wanaonekana hawana tatizo na wewe, ila tu kama utaendelea kuwatuma usalama wa taifa kuwatafuta, lazima utawakwaza na siku wakikufikia tu sijui kama mtaweza. Mimi nilishindwa kabisa kufanya chochote kile. Hayo yalikuwa ni maneno ya Bwana James Bugurinzwa Hokomu siku ambayo Rais Olipa Madele na mtangulizi wake huyo walitoka nyumbani kwa mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni marehemu. Kichana alikumbuka kwamba alikuwa amechelewa sana kuyakumbuka maneno hayo ambayo aliambiwa na mtu huyo ambaye alitoka madarakani bila kupenda. Hebu nataka kuongea na James Hokomu, nataka kuongea naye sasa hivi, naomba twende huko. Rais alitoka na watu wake hao. Msafara uliondoka hapo bila hata kutoa msaada wowote kwa watu ambao walikuwa hatarini kupoteza maisha wakiwa usingizini. Njiani alijaribu kumpigia simu mtu huyo, lakini simu ya James Hokomu iliita muda mrefu bila kupokelewa. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, basi hakupatwa na wasiwasi, alijua afika kwamba atakuwa amelala. Gari zilikuwa zimewasha ving'ora, safari ilikuwa ni kwenda Kimara Bonyokwa, ndipo ilipokuwepo nyumba hiyo. Walifika nje ya nyumba hiyo, mazingira hayakuwa rafiki. Getini kabisa, mlinzi ambaye alikuwa amewekwa hapo kama danganya toto alikuwa anavuja ubongo. Sadaka aliyovaa ilikuwa imenasa kwenye geti na kichwa chake kilionekanika kutobolewa kwa risasi. Walichoma bastola zao kisha kwa mwendo wa kunyata wakasogea mpaka ulipokuwepo mwili wa mlinzi huyo. Walikuwa ni wataalamu wa kutazama tu na waligundua tukio hilo lilikuwa limetokea muda si mrefu. Walimlaza chini kwa taratibu sana.
Wakafungua geti na kuingia ndani. Getini hapo hapo walikutana na pakti ya sigara ambayo ilikuwa ikitazama getini moja kwa moja. Wakaelewa mtu huyo alitangulia kufanya mauaji ndani kisha akamalizia mlinzi wa nje. Baada hapo akaingia tena kuhakikisha kazi yake kama ilikuwa imefanyika kwa usahihi, ndipo akaondoka. Walinzi wawili walilala mbele yao, mmoja alikuwa yuko mlangoni mwa nyumba hiyo. Walisogea mbele kwa umakini mkubwa. Walikuwa ni watu 8, hivyo waliamini kabisa pande zote macho yao yalikuwa yanafika. Walipoingia ndani walikutana na mwili wa mtu ukiwa hautamaniki kabisa kwa namna ambavyo ulikuwa umepigwa risasi nyingi sana. Wote walijiziba usoni. Mwili huo ulitisha. Muuaji alikuwa amepiga risasi zaidi ya 30 kwenye mwili wa mtu huyo. Ulikuwa ni mwili wa Bwana James Hokom. Alikufa kifo kibaya sana. Muuaji alionekana kwamba hakutaka kurudi na risasi hata moja nyumbani alikotoka nazo. Rais Olipa Madele alikuwa bado yupo kwenye gari, akili yake ilikuwa inafanya kazi kama mashine ya kusaga mahindi. Alichokiona getini hapo kiliashiria ndani hapakuwa na usalama wote. Alimuona Moncha akizungumza na simu ikionekana kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Alifungua mlango na kushuka kwenye gari hiyo. Alitaka kwenda huko lakini walinzi wakamzuia. Madam, kuna tatizo zaidi ya mwanzo. Unatakiwa kurudi Ikulu haraka sana na hautakiwi kutoka mpaka tutakapompata huyo mtu. Huyo aliyekuja hapa ni hatari kuliko hata huyo ambaye alikuwa anakoroma kwenye simu. Hebu mrudisheni ndani ya gari turudi Ikulu. Piga simu makao makuu. Wanajeshi na walinzi waongezeke maeneo yote ya karibu na Ikulu. Ukaguzi utafanywa kwa mtu yoyote ambaye amebeba begi na mfuko wote ule. Moncha alianza kuhisi hatari kubwa sana ambayo ilikuwa iko mbeleni. Black Cotton alionekana kwa sasa walikuwa wameweka huruma pembeni na wameamua kabisa kumpunguza kila ambaye alikuwa kwenye orodha yao. Wakarudi Ikulu na rais alifichwa ndani ya chumba chake ambacho kilikuwa kina ulinzi mkali sana. Moncha alikuwa yuko makini sana kwenye kuweka ulinzi kwa rais huyo, kwa aligundua kwamba sniper aliyemuua Bwana James Buguzilizwa Okomo alikuwa ni mtu hatari sana. Asubuhi kulikucha na maisha huko Rayena yakaendelea kama kawaida. Moncha akaendelea kuwasiliana na watu wa usalama wa taifa kumtafuta mtu aliyefanya mauaji hayo kwa hali na mali. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, kwani hakuwahi kuonekanika mtu anapiga shabaha kwa kiwango hicho. Walihitaji msaada kutoka kitengo cha kulenga shabaha cha jeshi. Kapteni Saleh Kisoma aliambiwa asafiri kwenda Dar es Salaam kutoa msaada, kwani masaa alikuwa anaenda na hakujua nani aliyekuwa anafuata. Ujio wa mtaalamu huyo ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kutambua aina ya silaha iliyokuwa imetumika kwa kuangalia mambo matatu tu, ulileta matumaini makubwa sana kwa kitengo hicho kumpata mtu huyo. Moncha sasa alikuwa na amani, kwani alitamani mtu huyo ajulikane ili wajue namna gani ya kumzuia. Idara ya usalama wa taifa wakiongozwa na komando aliyekuwa ameiva kwenye mafunzo yake Kapteni Salehe Kisoma walikuwa wanachambua picha majeraha ambayo mlengaji alilenga mwili wa mtu na kuona ni kiwango kwa kiwango gani. Baada ya majadiliano hayo kwa muda wa masaa mawili, waliambiwa watulie na wasikilize. Hii hapa ni SCR pistol 5.56M-Lock 7.25, silaha ambayo inaweza kufanya kazi kwa usahihi hata kama mlengaji atakaa umbali wa mita 900 mpaka kilomita 1 na mita 200. Walibaki midomo wazi. Hiyo lens anayotumia hapo ni accuracy ya kulenga kitu ukiwa umbali kama huo, ilitisha mno. Kapiga BHT cut akiwa umbali wa kuanzia mita 700 kwa usahihi kama huu hapa. Huyo sniper sio wa kawaida. Uwezo wake ni mkubwa sana. Watu wenye uwezo huo wote wapo Arusha kwa sasa. Huyo hapa ni nani kafanya hiki kitu? Tunatakiwa kumpata kabla jua halijazama. Naomba tuzame huko kwenye rekodi tukatazame ni nani anaweza kufanya tukio hili. Kazi ifanyike kwa usahihi, tuone ni nani na namna gani tunaweza kabisa kumkamata kabla hajaenda kokote. Mnaweza pia kutafuta jina la mtu ambaye amewahi kukabidhiwa hii hapa silaha. Tunaweza kumpata mapema kama tutafanya kwa pamoja. Wanaume walizama huko ziliko kuweko kumbukumbu za watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kulenga kwa kutumia bunduki. Jina lililokuwa linakuja moja tu muda wote, Meja Immaculata Steven Fletcher, ndio jina ambalo lilikuwa linakuja kwenye rekodi. Alikuwa ni mwanajeshi pekee ambaye amewahi kukabidhiwa silaha hiyo. Walitazama kumbukumbu hizo, zilionyesha kwamba alirudisha silaha hiyo wakati anastaafu kazi ya jeshi miaka 3 nyuma. Palikuwa na utata hapo, hivyo alikwenda kambi ya jeshi Kunduchi kwenda kuona kama silaha hiyo kweli imerudishwa. Walipofika huko hawakuikuta silaha hiyo, kulikuwa na sanduku tupu, hata box la risasi lilikuwa ni tupu, halina kitu chochote kile. Ni yeye, wala hakuna mwingine. Sasa kilichobaki hapa ni kumkamata tu. Sasa huyu ndo atakayesema wakina nani wanamtuma.
Kapteni Saleh Kisoma aliwaambia watu hao aliokuwa anawaongoza. Muuaji alikuwa amepatikana, jina lake alikuwa ni Emma Kurata Steven Fletcher. Bana, unamkumbuka Amy eh? Ndio huyu hapa sasa. Vipi kama kulipa kifo cha mume wake nini? Namuongelea George. Hebu ngoja tuone mchezo unaenda vipi hapa. Jina la Emma Kurata Steve Fletcher ndo lilikuwa jina halisi la mkali wa hizi kazi Amy Sniper, ambaye alikuwa anatisha kwenye kazi yake. Baada tu ya kujidhihirishia kwamba silaha hiyo alikabidhiwa Amy ndo iliyofanya mauaji, basi waliingia kwenye magari na safari ya kwenda Wazo ilikuwa ilipokuwepo nyumba ya Amy. Kapteni Saleh Kisoma alikuwa anawaza sana akiwa njiani namna gani anaweza kuenda kuongea na Amy kuhusu jambo hilo. Walipokaribia nyumba ya mwanamke huyo, wakasimamisha gari na wengine wakazunguka nyumba hiyo na kuruka ukuta kuingia ndani, wakati Kapteni Saleh Kisoma na wengine wawili wakigonga mlango. Ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 2. Walifika kwa nyumba hiyo wakiwa wanaingia kwa kuivamia. Amy alikuwa yuko ndani akiwatazama kwenye kompyuta yake tu ya ulinzi. Kapteni Saleh Kisoma alipoona kwamba mlango hujafunguliwa akasukuma geti likafunguka, mlango mdogo ulikuwa wazi. Waliingia ndani na muongeaji alikuwa ni Kapteni Saleh Kisoma peke yake. Amy alitoka ndani akiwa amembeba mtoto wake. Siku hizi hamfundishi kuhusu nidhamu. Unaweza kabisa kuingia kwenye nyumba ya mtu kama mimi bila hata kusubiri nikufungulie. Yaani mmekuja wengi sana. Wengine wanaruka kwenye ukuta kweli. Hivi mnadhani kwamba mnaweza kuingia kwenye nyumba yangu kama nisiwaone kweli? Ehe, niambie Kisoma, ni miaka tujaonana. Nini kimekuleta hapa kwangu? Maswali yalikuwa ni magumu sana kwa Kisoma, ambaye alizielewa sheria za kijeshi. Licha ya kwamba Amy alikuwa amestaafu jeshini, lakini alikuwa amemzidi cheo kijana huyo. Alipiga saruti kisha kaomba radhi kwa namna walivyoingia, na Amy alimshusha chini Janet kisha akamsogelea kijana huyo. Niambie nini ambacho kimewaleta hapa kwangu asubuhi yote hii? Tumekuja hapa baada ya kupewa taarifa ndani ya nyumba yako kuna silaha ambayo imetumika kwenye mauaji ya mtu usiku wa jana. Ndani kwangu kuna silaha ambayo imetumika kwenye mauaji ya mtu usiku wa jana. Una uhakika huu ni jambo la kubahatisha tu? Tuna uhakika kabisa, na mpaka eneo ilipo hiyo silaha tunaijua. Hebu tunaomba ruhusa yako tuingie tuichukue, alafu mambo mengine yatafuata baada ya taratibu zote kufuata. Salehe Kisoma, unaishi kwenye jina ambalo ulikosea kuliandika, basi umekuwa ukiishi chini ya hilo jina kama lako. Yaani nilipoambiwa kuhusu hili, nilihisi kabisa kwamba utakuwa unafanya sana makosa wewe. Yaani wewe na makosa ni damu damu. Haya, ingia, ila tujitahidi sana usifanye kosa la pili. Sitapendezwa nalo kabisa. Amy aliwapisha akaingia ndani naye aliwafuata nyuma. Walinyoka kama nyumba yao vile. Sayansi ilikuwa imerahisisha sana maisha. Ilipokuwa silaha hiyo waliiona kupitia tablet ambayo ilikuwa mikononi mwa mmoja wao. Walifika ilipokuwa kabati kubwa la nguo. Kwa kutumia mitambo yao walishajua kabisa kabati hilo lilikuwa na vipande vitatu, kipande cha katikati ndicho ambacho kilichokuwa kimeficha silaha hiyo. Wakasogeza pembeni kabati hilo kisha wakatazama chini palipokuwa na tiles ambazo zilikuwa ni carpet na sio tiles, ila zilikuwa zimepachikwa kitaalamu sana. Wakafunua hapo kwa vifaa vyao tu, walikutana na sanduku lenye urefu kiasi hivi na upana kiasi la chuma. Walitoa hilo kisha waligonga tano kwa pamoja. Wakamwambia Amy kwamba alifungue sanduku hilo. Alifanya hivyo, akachukua funguo akafungua kufuli haraka sana. Kisoma alifunua mfuniko wa sanduku hilo, macho yaliwatoka kwa mshangao. Ndani ya sanduku hilo kulikuwa kuna panga tu la kawaida ambalo lilikuwa limetumika kwa shughuli za shamba. Kisoma mapigo ya moyo yalimwenda mbio, hakuamini alichokuwa anakiona. Walirudisha macho kwenye tablet, silaha ilionekanika kuwa ipo sehemu yake, yani sehemu ambayo walienda kuitazama na kuikuta kule katika kambi ya jeshi Kunduchi. Ndiyo, silaha sasa ilionekanika ipo ndani ya kambi ya jeshi ya Kunduchi Beach. Walitikisa kichwa kwa kuamini kabisa namna alivyokuwa amepigwa changa la macho. Midomo ilikuwa ni mizito na walibaki wakiwa wanamtazama tu Amy. Aliwatazama mmoja baada ya mwingine. Waliishiwa nguvu wa kujua kabisa ni namna gani ambavyo walikuwa wamepigwa changa la macho na mtu huyo. Walikuwa na uhakika kabisa kwamba mtu huyo alikuwa na silaha hiyo nyumbani kwake. Nilikwambia unapoingia humu unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu sijapendaga namna ambavyo umekuwa ukifanya makosa kwenye kazi yako. Jitahidi sana. Yaani kama utaendelea makosa kiasi hiki, nchi hii bwana inaelekea pabaya sana. Mtashindwa kabisa kukabiliana na watu wenye uwezo mkubwa sana. Hivyo ni hatari sana hiyo jue. Umefanyaje fanyaje? Hebu naomba nielekeze. Ulitakiwa kuomba kuelekezwa tangu mwanzo, kwa Kwa sababu umeshachelewa. Hebu naomba tu mrudishe panga langu lilipokuwepo. Amy alitoka chumbani kwake huku akicheka kicheko cha nguvu sana. Kisoma pamoja na maafisa usalama walikuwa wanatazama kwenye laptop yao tu haraka haraka kuona ni wapi walikuwa wamekosea, lakini hawakupata kabisa majibu. Wakarudisha sanduku hilo na kurudisha kabati namna ilivyokuwa. Kisoma akatua jicho ukutani mbele ya kitanda kikubwa cha Amy, akaona picha ya George ilikuwa hapo. Gaidi ambaye amekuwa akimtafuta kila sehemu kwa kuongoza mtandao mkubwa sana wa watu wanaofanya ugaidi dhidi ya vyombo vya usalama. Aliwaonesha watu wao picha ya George kwa ndani ya nyumba ya mtu huyo. Walishangaa sana, hawakuwahi kabisa kujua hii siri kama Amy alikuwa na mahusiano na George. Ina maana kwamba siku zote hii serikali inapiga kelele kumtafuta huyu mtu, wewe unajua ni wapi alipo alafu upo kimya tu. Kwa nini? Wewe ni mzalendo wa nchi, kwa nini unabaki kimya tu na unajua kabisa kwamba huyu mtu anatumaliza? Emma alishtuka sana, alipogeuka alishangaa kumuona Kisoma akiwa ameshika picha ya George. Mwili ukamsisimuka, alimtazama usoni mwanamke huyo kisha akatikisa kichwa. Ina maana huko kustaafu kwako jeshi ndo hebu naomba urudishe hiyo picha ulipoikuta. Nilikuomba usifanye makosa ukiingia humu ndani. Kwa nini umefanya sasa? Hatuna nguvu ya kukamata. Ila kwa kuwa tumegundua kwamba wewe sio mtu mwema dhidi ya nchi yako, tutarudi hapa baada ya masaa mawili. Ni lazima ukakae ndani kwa sababu kulitumikia kwako jeshi hakuhalalishi makosa unayoyafanya kwa sasa hivi. Nisikilize Kisoma, kama una ndugu wanakutegemea, achana kabisa na maisha yangu kabisa. Naomba tena achana na maisha yangu kwa sababu utawaacha watu hawana mbele wala nyuma. Bora nife kuliko kuacha unashirikiana na hao watu. Kutumaliza kabisa, huu ni upu. Afisa usalama mmoja alipokonya ile picha ya George mikononi mwa Kisoma na kuibamiza chini. Fremu yote ikavunjika na kuwa vipande vipande. Akachoma kiberiti na kushika ile picha. Emma alifumba macho kwa uchungu sana. Hiyo picha aliipenda mno. Utatuambia huyu mtu alipo au niichome hii picha? Mtu huyo aliongea kwa kujiamini sana. Amy hakutaka mambo yawe mengi. Palikuwa na mtoto wake, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kufanya kitu chochote kile. Kijana huyo alichoma hiyo picha. Ilipobakia kipande kidogo sana likiachia. Waliaga wakaondoka na kuahidi kwamba watarudi baada ya kupata kibali cha kumkamata mtu huyo. Machoni kwa Amy ilikuwa ni kama ndoto. Alikuwa na mpango wa kukaa na hiyo picha maisha yake yote. Saa 3 asubuhi saa ya ukutani ilionyesha majira hayo, na Amy akiwa na hasira sana aliona kwamba ni muda sahihi wa kwenda sehemu ambayo alitengeneza picha hiyo ambayo ilikuwa ipo kwenye simu yake. Alienda kutengeneza upya picha hiyo, alisubiri zaidi ya masaa 5 mpaka picha hiyo ilipokuwa imekamilika. Furaha ikarudi tena moyoni mwake, akarudisha tena ilipokuwa. Kitanda cha kisasa anacholalia Amy ndicho ilikuwa ni ghala ya silaha zake zote za hatari. Mtaalamu Ford alifanya mambo yake kwenye kitanda hicho, na ilikuwa ni ngumu mtu kuweza kutumia vifaa vya kuchunguza na kugundua ndani ya kitanda hicho palikuwa panatunzwa silaha moja yenye uwezo wa kupiga umbali mrefu sana. Baada ya kupewa taarifa na Ota, Amy aliamua kumtafuta alipo Bwana James Bugurizwa Hokom na kumuua kwa kumpiga risasi nyingi sana. Alimwona mtu kama ndo chanzo cha mambo yote hayo. Kama angeamua kuacha Black Cotton waondoke kwa amani, pengine damu isingemwagiwa kiasi hiki. Usiku utakuwa ni mrefu tena kwa mara nyingine. Hawa wakirudi hapa sitawaacha. Amy aliongea kimoyomoyo huku akiwa anaifuta bunduki yake kwa kitambaa cheupe. Emma alikuwa mzuri sana, lakini alikuwa ni hatari pengine kuliko hata uzuri wake. Maana moja kati ya vitu hatari duniani ni uzuri wa mwanamke, haukosi nafasi za juu sana. Alijiapia kuwaua Kapteni Salehe Kisoma na wenzake kama watarudi usiku wa siku hiyo. Kisoma aliondoka na wenzake waliondoka na kurudi ofisini, wakarudi kwenye darasa ambalo walikuwa wanafanya kazi ya kumchunguza Amy na wakafeli kuhusu silaha hiyo ilipo. Walitazama hatua kwa hatua, waligundua kabisa kwamba hawakufeli kwenye kutambua mahali silaha hiyo ilipo, ila kuna mtu tu alikuwa amecheza mchezo huo akiwa yuko nje ya uwanja. Asa mimi natoa maamuzi. Kiza kitakapoingia tunaenda kumkamata kwa nguvu, tutampa kichapo tu mpaka ataje sehemu alipo huyo mwenda wazimu mwenzake. Kapteni Saleh Kisoma aliwaambia wenzake, na hapo hapo mpango wa kazi ukabadilika, wakaanza kupanga namna ambavyo watavamia nyumba hiyo. Muda ulienda haraka sana na jioni ilifika na hatimaye usiku ulifika majira ya saa 3 usiku. Kapteni Saleh Kisoma akiwa na wenzake walirudi tena nyumbani kwa Amy. Nyumba ilikuwa imefungwa na hapakuwa na mtu. Walikuwa na funguo ambazo ziliweza kufungua mlango huo, walifungua na kuingia ndani. Ilikuwa ni moja kati ya makosa makubwa sana waliofanya ndani ya siku hiyo.
Emi alikuwa tayari kuwadondosha mmoja baada ya mwingine. Kipande cha sigara kilienda chini, kisha mvutaji wa sigara hiyo aliachia moshi angani. Alikuwa amekaa juu kabisa ya gorofa moja lililokuwa liko ndani ya kiwanda cha sementi cha Twiga. Alifungua mkoba wake na kuanza kuipanga bunduki taratibu kabisa. Hakuwa na haraka, aliweka kimoja baada ya kingine. Alipomaliza akavua sweta ambalo kama alivaa, akawasha sigara nyingine. Alipiga pafu kama tatu hivi, kisha alijivuta machozi yaliyotokana na upepo mkali ambao ulikuwa unafika gorofani hapo kutoka bahari ya Hindi. Aliweka sigara yake pembeni, akabeba bunduki yake, kisha akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Haya bwana, wameyataka wenyewe, mimi sikutaka kabisa, ila hakuna namna. Aliongea maneno hayo kisha akaachia risasi ya kwanza. Mtu wa kwanza alienda chini. Aliachia risasi ya pili, hivyo hivyo mtu wa pili akaenda chini. Watu aliokuwa na walenga waliingia kwenye gari na kutoka ndani ya nyumba yake. Gari liliendeshwa kwa kasi sana, lakini safari yake haikuwa ndefu. Mrengaji huyo alipita na kichwa cha dereva. Gari ilienda hovyo hovyo. Bahati kubwa ni kwamba walienda kuparamia tu kwenye vibanda vya watoa huduma za pesa kwa mitandao ya simu. Gari likabinuka. Watu waliokuwa hapo karibu na eneo hilo walianza kusogea, lakini milio ya risasi ikawakimbiza. Emi alikuwa amekuja kumalizia kazi yake. Aliwakuta wakiwa kwenye hali mbaya sana. Alichoma baso lake na kumtwanga risasi 7 usoni Kapteni Saleh Kisoma. Kisha alifuata na mwingine na mwingine tena mpaka wakaisha. Alikuwa akiamua kukatisha uhai wa mtu. Alikuwa na ukatisha kweli. Hakutaka waje wadaiane huko mbele kama mtu huyo atanusurika kifo. Baada ya kumaliza kazi yake alifikia gari haraka sana, ikamchukua na kuondoka naye. Wananchi wenye mioyo migumu ambao walijificha kwenye vibanda wakitazama tukio hilo hawataweza kabisa kulisahau. Kabisa nakwambia. Siku nzima hakuna kilichotokea. Wiki nzima ilikuwa imepita sasa na Moncha alikuwa hajafika nyumbani kwake. Ulinzi ulikuwa mkali sana Ikulu. Wanajeshi wa kutosha walikuwa wanazunguka kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya tukio ambalo litahatarisha maisha ya rais. Simu yake ilianza kuita. Mtu mmoja tu ndo ambaye waga anapiga simu hiyo wakati wa usiku. Mkewe pekee ndiye ambaye waga anampigia simu wakati wa usiku. Alitoa simu yake mfukoni na kuipokea bila hata kuitazama. Alikuwa ni yule ule wa miaka nenda miaka rudi, Lazizi wa moyo wake, mwanamke ambaye alitokea kukamata moyo wa Moncha tangu akiwa JKT mpaka sasa wamekuwa ni watu wazima na wanaelekea kustaafu kazi. Wiki sasa imepita, naomba kama unaweza kupata muda basi toroka hata usiku tu huu turudi nyumbani. Wanao hawapo hapa, ila mimi nimewakumbuka sana. Hii wiki ni kama vile mwaka kwangu. Hebu fanya tuje nikuone. Mkeo aliongea kwa sauti ya kubembeleza sana mpaka Moncha alisimama alipokuwa amekaa na vijana wake akasogea pembeni. Kazi imekuwa nyingi sana. Nadhani kwamba baada ya siku kama mbili hivi nitakuja tu nikuone. Kazi hazina mwisho mume wangu. Kama unaweza kuondoka hapo na kuja nyumbani mara moja basi hebu naomba fanya hivyo. Basi kesho nitakuja muda wote ule kama kawaida yako. Walicheka pamoja na simu hiyo ilikatwa. Alijihisi mwepesi sana baada ya kuongea na mkewe. Akiwa anavuta kumbukumbu namna alivyoondoka nyumbani kwake wiki moja iliyopita, alitabasamu baada ya kugundua mama mtu tayari alikuwa amemkumbuka sana. Alimuona kijana wake mmoja hivi akija mbio mbio akihisi kwamba kuna tatizo. Kapteni Saleh Kisoma pamoja na askari wengine wote wameuawa. Simu hii hapa. Moyo wa Moncha ukashtuka sana, kwani tangu alipowapa kazi watu hao hakumpa taarifa yote ile, na leo anaambiwa kama vijana hao wamekufa. Bado tupo eneo la tukio. Tunaomba tu ufike hapa haraka. Ni karibu kabisa na kiwanda cha simenti hapa Wazo. Hakuna aliyebaki, siwezi kabisa kuongea zaidi, naomba kabisa ufike hapa uone kilichotokea. Sauti ya mtu huyo ilisikika na Moncha hakutaka hata kungoja. Haraka sana alimkabidhi simu kijana akatoka mbio mbio. Alitoa ishara kwa wanajeshi wakaelewa alikuwa anawahi sehemu kulikuwa kuna tukio. Gari mbili zikatoka getini kama zinakimbizana. Muda ulikuwa bado, hivyo magari yalikuwa yapo yapo barabarani. Waliwasha ving'ola, wakawasha na taa. Gari zilikuwa zinakimbizana kuwahi eneo la tukio. Walifika eneo hilo, hapakuwa na watu. Muuaji alikuwa amewafanya watu kubaki majumbani mwao na kujifungia. Hakuna ambaye alikuwa anatamani kutoka nje. Waliomshuhudia wakati akiwa anawachapa risasi watu hao waliogopa sana, kwani hakuonekanika kuwa na masihara hata kidogo. Huyu ni yule yule aliyemuua James Okomo. Hivi umeona namna ambavyo anavyoharibu miili ya watu huyu? Ah, aise huyu Hakutakiwa kabisa kuishi Tanzania. Watanzania hatupo na roho ya kikatili namna hii. Na inawezekana akawa sio Mtanzania huyu. Anaweza kuwa Mtanzania, ila anachokifanya bwana hiki sio kabisa yani. Moncha aliongea na kijana wake mmoja hivi alikuwa anaitwa Victor. Sura ya Captain Saleh Kisoma ilikuwa haitamaniki. Ilikuwa risasi zaidi ya 7 zilikuwa zimepenya kwenye uso tu wake na kuingia kichwani. Alikuwa hatamaniki kumtazama Moncha, kichwa kilikuwa kinamuuma. Walikuwa na maiti 8 ndani na leo zikaongezeka 7. Mtu huyu alitisha sana. Ndani ya masaa 24 tu aliua watu zaidi ya 10. Hii ilikuwa ni hatari hasa sana mauaji haya yanapokuwa yametokea kwenye makazi ya kawaida na sio uwanja wa vita. Alipewa taarifa kwamba kuna nyumba walikufa maafisa wawili. Waliongozana nao hapakuwa mbali mpaka ilipokuwepo nyumba ya Amy. Alifika nyumbani kwa Amy. Amy alikuwa amembeba Aneti akimbembeleza tu apate usingizi. Mtaalamu wa upelelezi Bwana Jafari Zota alikuwa na makaratasi yake anaandika andika. Alipomuona Moncha alipiga saluti kisha akasogea naye kwenye gari na kumuonyesha namna risasi moja moja zilivyokuwa zimechukua uhai wa mtu huyo. Idadi ni ngapi mpaka sasa? 26. Hali ilipofikia inatisha sana ise. Kwani mtu huyu anaua watu wenye mafunzo na uwezo mkubwa sana. Siku akiongea raia tutaokota maiti mitaani. Nadhani kwamba ni wakati sahihi kabisa wa kufanya naye makubaliano, la sivyo ofisi zitabaki nyeupe. Hawa umewapa kazi jana usiku, usiku wa leo wote hawapo duniani, na hapo walikuwa wanafanya uchunguzi tu. Moncha alishusha pumzi ndefu sana akimtazama Amy kwa umakini mkubwa sana. Moyo wake ulishtuka sana. Alikumbuka aliwahi kuambiwa mwanamke huyo ndiye mlengaji hatari zaidi kwa taifa la Tanzania. Alianza kuingiwa na wasiwasi. Watu wanaopiga hizo kazi wanaweza kuwa na ushirikiano na mtu huyo. Hebu mpelelezeni huyu mwanamke aliyesimama hapo. Mfanye siri sana. Nahisi kwamba kuna kitu mnaweza kukipata tu kitatusaidia. Hebu naomba tukutane kesho ofisini. Nikuelekeze zaidi na utajua ni wapi pa kuanzia. Jafari Zota aligeuka na kumtazama Amy. Amy alipowatazama walitabasamu kwa pamoja. Moncha aliondoka eneo hilo akiwa na kijana wake Victor. Gari likaendeshwa wakiwa wako kimya sana. Wenzao 6 ambao walikuwa wakifanya kazi na Kapteni Salehe Kisoma hawakuwa na uhai tena siku moja mbele tangu walipopewa kazi hiyo. Ubao majina ambayo alikuwa anawekwa alama nyekundu ilikuwa inaongezeka tu kwa kasi sana. Japo vifo vya maafisa hawa vilikuwa vinakuwa ni siri kama yalivyo maisha yao. Alirudi mpaka Ikulu na kumwambia Rais Olipa Madele yote yaliyotokea ndani ya siku hiyo. Bado taarifa za kifo cha mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa zilikuwa hazifahamiki licha ya kwamba alikuwa amefariki siku kadhaa nyuma. Moncha hakutaka hata kumficha mama huyo leo, alimpa taarifa rasmi kwamba Joseph Mwambambale aliuliwa usiku ule ule walipotoka nyumbani kwake yeye na bwana James Hokom. Kwani alikufa siku ambayo alienda nyumbani kwake kumfokea na kumwambia kabisa kwamba akafanye kazi, na kumbe alikuwa anamsukumia kwenye kifo. Hebu naomba watafute, waulize wanataka nini, mimi nitafanya tu. Wanazidi kumaliza tu watu wasiokuwa na hatia, pengine wanachotaka ndio yangu mimi. Rais Olipa Madele aliongea huku akiwa ameuma meno. Kwa hakika alikuwa amechanganyikiwa. Siku moja tu nyuma aliongea na watu hao alipokuwa kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu na akamwambia kwamba anachotaka atoke madarakani. Leo hii alikuwa ameshasahau kweli. Rais aliamua kunyoosha mikono juu ili watu hao wasiendelee kuua watu. Uzito wa mzigo ajuaye ni mbebaji. Yeye ndiye anayejua wakati sahihi wa kuendelea kuubeba na wakati wa kupumzika. Sasa mama yetu Olipa Madele, mzigo ulikuwa umemzidi mno na sasa alihitaji kuutoa. Ilikuwaje? Tukutane sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10. Bado safari ndefu na nina mengi sana ya kufunulia kwenye kisa hiki. Basi tukutane sehemu ya 10 tumalizie msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli itwayo nini ile? Impindiselo, saa 9 usiku. George Daktari ndo mtunzi, mimi director wenu. Kumbuka utaipata sehemu ya 10 hapa YouTube, lakini msimu wa 3 pia utapata hapa YouTube. Lakini ukishapata sehemu ya 10 hapa YouTube, basi hakikisha unakuja SMix app kule utakuta msimu wa 3 free kabisa. Ukitaka kusubiri YouTube hamna shida. Subiri itakuja tu. Lakini pia unaweza kaja WhatsApp kupitia 0677062012. Mara baada ya sehemu ya 10 msimu wa pili kuisha, njoo kule utaipata free kabisa msimu wa 3 kwenye simu yako. Tukutane huko.